Mara baada ya kukosa nafasi kwenye kikosi cha Yanga chini ya kocha Gamondi, kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yanahusiana na yanahusisha wachezaji wa Kongo kwenye klabu ya Yanga. Wachezaji hao tunazungumzia mchezaji Shomari Kibwana Shomari, akina Shua Boy, tunazungumzia kina Jonas Gerard Mkude, hadi hivi sasa naye Mudathir Yahya naye ameanza kuingia kwenye listi pamoja na kina Faridi Musa. Ni wachezaji hadi hivi sasa kwenye klabu ya Yanga wapate nafasi. Kwa zipo tetesi kwamba wanafikiria wanapeleka barua za maombi ya kuweza kuomba kupelekwa kwa mkopo na wengine kuweza kuvunja mkataba kwenye klabu ya Yanga. Na ikumbuke wachezaji hao msimu uliopita, kutokana na rotation ambayo kocha Nabi alikuwa anaifanya, ni wachezaji ambao walikuwa wanapata sana nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Endapo wasipocheza mechi moja, kulikuwa na uwezekano wa kucheza mechi nyingine. Lakini tokea Gamondi amekuja, ni wachezaji ambao kama vile wameshaondolewa kwenye list kabisa ya kucheza kutokana na kutokuwepo na rotation ya kikosi cha kocha Gamondi, ambayo imepelekea hata baadhi ya wachambuzi kuanza kuponda kwamba kocha Gamondi asipoangalia kuna uwezekano wa asilimia kubwa asiwe na muda mrefu kwenye klabu ya Yanga. Ni upepo tu wa matokeo, kwa sababu umemkalia vizuri kwamba endapo ikija kutokea matokeo yakaanza kubadilika upande wake, kuna uwezekano kocha huyo akaweza kuondoka, sababu ni kocha ambaye anaonekana amekalili kikosi. Na wachezaji wengine ambao wanatajwa sana wa kimataifa ni pamoja na Morocco pamoja na Gifti kutoka nchini Uganda na kina Hafizi Konkoni, kwamba wachezaji wote hawa kwenye dirisha dogo ili huenda wakapewa thank you, hawa wakapelekwa kwa mikopo kwenye vilabu tofauti tofauti vya Tanzania pamoja na nchi za nje. Na Hafizi Konkoni anatajwa kwamba huenda akarudi nchini kwao Ghana kwa mkopo ili kuweza kurudisha kiwango chake ambacho alikuwa nacho hapo awali. Na ikumbukwe Hafizi Konkoni alipokuwa nje alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni tishio kwenye klabu yake huyo alipokuwa anachezea nchini Ghana, lakini mara baada ya kuja kwenye klabu ya Yanga bado hajaweza kuonesha makali yake yale ambayo watu walikuwa wanayategemea kwake. Kwa hiyo hadi zimefikia tetesi kwamba anaweza akaondoka. Sasa issue ya Bwana Shomari, meneja yake aliweza kukanusha, lakini lisemwalo lipo. Japo meneja alikanusha, lakini tetesi zipo kwamba kweli Kibwana Shomari anafikiria kuomba kuondoka kwenye klabu ya Yanga kutokana na kutokupata nafasi hivi sasa, na yeye anaamini sana kwenye umri wake kwamba bado umri wake unamruhusu kucheza kwa sasa hivi kwenye klabu yoyote. Hata ukiangalia hapa kwenye klabu ya Simba bado hata Kibwana Shomari akiweza kwenda ana uwezo wa kupata nafasi ya kuweza kuanza, kwa sababu Kibwana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza na nafasi mbili, nafasi ya kushoto, nafasi ya kulia. Na ukiangalia kwenye nafasi ya kushoto Simba, Shabalala kama vile iko peke yake. Kwa hiyo endapo Simba akifanikiwa na yeye kuweza kupata dili la Kibwana Shomari, anaweza kawasaidia sana kwenye kupambania ligi kuu, japo kwenye mashindano ya kimataifa hawezi kucheza kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari shaingizwa kwenye mfumo wa kimataifa na klabu ya Yanga. Na Faridi Musa yeye ndo mchezaji ambaye hata kwenye listi ya wachezaji ambao mara nyingi wanaingia wachezaji 18 anakuwa hayupo. Na yeye pia tetesi zipo hivyo hivyo, na yeye anahusishwa kuweza kurudi kwenye klabu ya Azam FC kwa mkopo au mkataba wake ukitamatika. Kwa hiyo ni wachezaji ambao saba au ni wachezaji ambao kwa hivi sasa hatuna uhakika wa kuwepo nao kwenye dirisha dogo la usajili kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji ni kuendelea kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment.